And freedom of the press is paramount. Taifa la Kenya ambayo limetishwa saa hizi, watu wote wanaogopa. Hata bunge inaogopa. Kwa bunge hao mnaona hapa ni wanaongea kwa bunge peke yake. Hata Wetangula ukienda kama wewe umezoea criticize Ruto, kupatia nafasi ya kuongea kwenye bunge hawezi kupatia. Sasa media ndio alternative voice. Wakati wanasema haya ndio mambo na they are providing facts kwamba huo wanasema miezi 6, miezi 6. Wewe unaleta vita ya nini? Leo hii bureau chief wa Standard kule Nakuru, namjua, wakati nilikuwa regional commissioner, najua huyu jamaa ni Mkale. Walikuwa wanataka kuabduct yeye. Kwa sababu gani? At Standard Media Group hata wanaweka zile explosive headlines. They are explosive because they are saying the truth without whitewashing it. Sasa watu wetu, mimi naomba, na naomba kanisa pia kabisa, maana kanisa ndiyo ilituletea Ruto. Alikuwa anasema mwana Bwana Yesu asifiwe, mnasema asifiwe. Mkasema kwamba viongozi wanaletwa na Mungu na Ruto ameletwa na Mungu. Sasa ona ile maneno mlituweka. Muko na jukumu pia nyinyi. Wachungaji pia lazima watubu, maana ni binadamu, si ndio? Only God does not make a mistake, but even religious leaders do make mistake. You have to own up kwamba mlifanya makosa. Hawa mama wakisema Mungu amesema wewe chaguliwa, na wote watakupigia kura. Kwa sababu naamini kiongozi akiongea, kiongozi wa dini akiongea, tunaamini kwamba ni Mwenyezi Mungu ameongea. So use that authority vizuri, ili mkipeana guidance inakuwa guidance ambayo ni ya ukweli. Ruto alikuwa paka anaquote Biblia, paka yeye ndiye anahubiri, au mapastors wananyamaza, Ruto anahubiri na wanapiga makofi, na hao ndio mapastors. Now see where we are now. So every sector in this republic lazima iwajibike.
Hiyo mambo ya news editor huyo wa KTN, ile kitu ningesema ni hii, apewe hii media ipewe freedom yake, kwa sababu media works with what they are getting information. Na wewe kama umekuwa attacked, respond in a good way, there's no problem. Lakini tusirudi pale ilikuwa media inafungwa kama sasa Uganda, vile wanafanya Uganda, media zote zimefungwa huko kwa sababu ya kusema mambo ya ukweli. Media is there to talk the truth. Mtu akiongea upuzi inazungumza mambo ya hiyo upuzi. Mtu akiongea ukweli inazungumza. Tukitaka amani, media inatuongoza kwa kuweka watu pamoja kwa amani. So hiyo kujaribu kupiga KTN hiyo, it doesn't make any sense to me. And we need freedom for media. We need freedom for activists, human rights. We need freedom. Now, the way we can have it, it is responding in a good way. Kama anataka kitu, then they respond in a very good way. Lakini kupiga hiyo, mimi sikubaliani naye hata kidogo. Kurudisha hii nchi yetu nyuma kwa hiyo miaka iliyopita, ndio nataka kuturudisha, kwa sababu mambo hata ya vijana kuwa abducted, mambo ya vijana kupigwa risasi, kuuawa, it is under Murkomen. Nani atamsikia? Penye hiyo anazungumza huko, aponeshe hiyo ugonjwa kwanza, ile watoto walikuwa abducted, watoto waachiliwe, ile watoto wameuawa, haki yao ionekane. You cannot be there unajisifu kupiga kifua and every day watoto wanakufa. Every day kuna mtu amepigwa risasi, na si kwa sababu ya polisi, ni wewe, amri yako ile unatoa ndio inafanya. Leave the police alone, let them be independent, wasiingiliwe na mtu. Wewe you are only policy maker.
Haya, katiba Katiba Kwa majina naitwa Mwangi Muraya wa Nyambugi na mimi ni mwanachama wa Nakuru Human Rights Defenders Network, na tunasikitika sana kama Human Rights Defenders kwa vile ambavyo wanasiasa wanatumia askari wa taifa hili kama tissue paper.
Iheshimiwe. Iheshimiwe.
Tungependa kuambia wanasiasa ya kwamba mamlaka ambayo mko nayo ni ya muda na yanaisha mwaka wa 2027. Wananchi wamewaweka kwenye kilele, lakini kazi yenu imekuwa ni kilele, imekuwa ni kelele. Na hii kelele kwa mwananchi ni kama tunawachukulia kama viherehere ambao wanaongozwa na huo umbelembele wao, hicho kimbelembele chenu. Tafadhali fuateni katiba na muweze kuheshimu Wakenya. Na tungependa kuambia hivi, wale ambao mna abduct watu, ambao mnataka kurudisha Kenya tena ikuwe abductistan, siku zenu zimehesabiwa. Na ni jambo ambalo linasikitisha kuona ya kwamba vijana ambao ni maGen Z ambao wametambuliwa katika katiba hii hawawezi kupumua, Na hawawezi hata kuruhusiwa kwenda kuomboleza wenzao ambao waliweza kukufa. Ikiwa ndovu wanaomboleza wenzao, ikiwa nyani wanaomboleza wenzao, kwa nini wanasiasa wa Kenya hawezi kutumia akili zao na kuwaruhusu Wakenya waweze kuomboleza wenzao? Hii leo tunasema ya kwamba nyinyi ambao mnafanya haya maneno, majina yenu yanajulikana, kama vile ambavyo tunajua majina ya hawa ambao mna abduct, na 2027 inakuja. Na kuna swali ambalo tunataka kuambia na mjiulize sana. Wewe ni mwanasiasa saa hii, uko na mamlaka mengi sana na unayatumia vibaya. Jiulize miaka 20, wakati hawa ma-Gen Z watakuwa wamekalia viti katika taifa hili, na wewe umezeeka na ni mkongwe na umepotewa na mawazo, unataka wakutreat namna gani? Kwa hivyo tafadhali wanasiasa, muheshimu hawa vijana wa taifa la Kenya na tuweze kuheshimu pia hii katiba. Ukiwa kwenye kilele, wacha kelele, wacha kiherehere, wacha kimbelembele, usitucheze shere. Wakenya hawana sherehe, sisi tunaumia. Wewe na hizo raha zako zinatuletea karaha hapa chini. Tafadhali muheshimu hii katiba. Katiba Katiba
iheshimiwe! iheshimiwe! Greetings. My name is Maimuna Mwinyi. I'm well known as Muna in Nakuru County. Today we are gathered here as Nakuru Human Rights Defenders Network to issue a presser on human rights, on matters on alleged police brutality against a person living with disability here in Nakuru that we witnessed on June 25th as we were commemorating our fallen Gen Z who died during the 2024 maandamano. So I'll proceed with reading our presser for today. Today dated June 26th, 2026. Not June 26th.
Could you please start again?
Sorry, tuliandika the 26. Ni sawa. Today dated June 29th, 2026, the Nakuru Human Rights Defenders Network is deeply concerned by the widely circulated reports and videos showing the alleged manhandling of a person with disability by police officer in Nakuru County. I've confirmed the incident constitutes a grave violation of the Constitution of Kenya, which guarantees every person the right to human dignity, equality, freedom from discrimination, and freedom from torture, cruel, inhuman, or degrading treatment. As a network committed to promotion and protection of human rights, we strongly condemn all forms of excessive use of force and abuse of authority by law enforcement officers. Persons with disabilities are entitled to equal protection before the law and must be treated with dignity, respect, and compassion at all times.
My name is Onesmus Mosoti, or the Enigma. We continue. This incident raises serious concerns about police conduct and highlights the urgent need to strengthen accountability within the National Police Service. It also underscores the importance of fully implementing human rights policing, a policing approach that places respect for human rights, accountability, legality, proportionality, non-discrimination, and community trust at the center of law enforcement. We therefore call for an immediate, independent, impartial, and transparent investigation into this incident, the immediate suspension of the officers involved, pending the outcome of investigations, appropriate disciplinary action, and legal action against officers found culpable. My friend will continue.
My name is Julius Bui. I continue. Immediate medical, psychosocial, and legal support for the victim and their family. The full implementation and institution of human rights policing within the National Police Service through continuous human rights training, operational reforms, effective supervision, and strong accountability mechanisms. Strengthen collaboration between the National Police Service, independent oversight institutions, organization of persons with disabilities, and civil society organizations to prevent future human rights violations. Timely public updates on the progress And outcome of the investigations to promote transparency and restore public confidence.
My name is Zain Jenga. I'm a human rights defender in Nakuru, and I'll continue with the presser. We further call upon the relevant oversight institution to ensure that justice is served without delay and that those who are responsible are held accountable in accordance with the law. Impunity for acts of police misconduct only erodes public trust and undermines the rule of law. We urge members of the public to remain calm and peaceful while seeking justice through lawful means. We encourage anyone with credible information in relating to the incident to cooperate with the relevant investigative agencies.
So Stephen Kihara is my name, a Nakuru Human Rights Defender. And lastly, the Nakuru Human Rights Defenders Network stand in solidarity with the victim, the disability community, and all survivors of human rights violation. We reaffirm our commitment to advancing justice, accountability, equality, and respect for human dignity. We believe that the full implementation of human rights policing is essential to building a professional, accountable, and people-centered police service that protects the rights of every person without any discrimination. Aluta continua.
Aluta continua.
Kwa majina mimi naitwa David Kuria, mimi ni mwanaharakati hapa Nakuru, na kulingana na swali lako ni ya kwamba tarehe 25 kulikuwa na ukumbusho, na wakati kulikuwa na ukumbusho ya wale ambao waliweza kukufa ama kujeruhiwa wakati wa protest ya Gen Zs against the bill, the financial bill. Iko mwenye ameongelewa hapa anaitwa James Mbugua ambaye aliweza kujitokeza na vijana wengine na akaweza kushikwa na polisi na kukuwa mishandled. Nafikiria hiyo iko kwa public domain. Kwa hivyo ile kitu tulifanya, wale watu tulienda kushikana nao katika kotini na tukaweza hata kuwasaidia vile waliweza kulipa bail zao, na tukaenda pia tukawasaidia kutoka huko prison. Mnaona walitoka kitu saa 2 za usiku. Kwa hivyo sasa ile kitu tunafanya, tunahimiza serikali iweze kufanya ama kuchukua hatua kwa wale ambao walihusika na hiyo manhandling ya James Mbugua. Siku ya jana iko officers ambao walitoka Nairobi, kama vile IG alikuwa ameahidi ya kwamba ati investigation ifanywe. Kwa hivyo iko watu walikuja na Mbugua aliweza kuandika statement. Tuliweza pia kuwaonyesha the scene of crime pale Mbugua aliweza kushikiwa, kwa sababu katika ile mashtaka ambayo walistakiwa na wenzake wengine 11, ilikuwa ya kwamba walishikwa wakifunga barabara Nakuru Nairobi Highway, ile ambayo ilikuwa ni uongo mtupu kabisa. Hakukuwa na barabara ambayo ilifungwa Nakuru siku hiyo, na hata huyu penye alishikiwa hakushikiwa huko, alishikiwa CBD, Nakuru CBD. Kwa hivyo ile kitu tunasema hawa kama walikuja kufanya uchunguzi ili haki ya Mbugua iweze kupatikana, tunangoja tuone yale matokeo yatatokea. Mbugua aliandika statement na nafikiria uchunguzi inaendelea. Kwa hivyo ile kitu ingine ningetaka kusema ni ya kwamba ningeuliza ODPP, wakati hizi files za wanaharakati zinapelekwa kwa ofisi yake, asiwe anatumiwa na ile njia haifai, awe akichunguza hizo file, ni evidence gani ambayo iko katika hizo files kabla hajapeleka kotini. Kwa hii kesi ya Mbugua na hao watu 11, ninaona ya kwamba ilikuwa trumped up charges, na kwa hivyo tunauliza ODPP aweze kureview hiyo charges na aweze kuiondoa ama kuidrop. Ya kwamba iko watu ambao waliweza kuabductiwa Nairobi wakati pia siku hiyo 25 mwezi wa 6 juzi, hiyo ukumbusho ya juzi. Na kwa hivyo ile kitu tunataka kusema ni ya kwamba wengine waliweza kuachiliwa, akina iko huu wa Vocal Africa na vijana wengine waliweza kuachiliwa, na waliwachiliwa kwa hali ambayo haikujulikana kwa sababu walikuwa wameumizwa sana. Huyo mwingine nafikiri aliweza kupatikana, hata mimi nimemuona tu leo, lakini ile kitu tunasema ni ya kwamba serikali iwache abduction na iwache intimidation na Hii waache hata watu wa media tunaona kuko na watu wa Standard ambao niliona kwa social media pia wamekuwa katika walijaribiwa kuabductiwa katika hii barabara ya kwenda Kabarak. Kwa hivyo tunataka kusema serikali iweze kuheshimu uhuru wa watu wa press, freedom of press, kwa sababu tunaona sasa ile pahali tunaelekea ni ya kwamba tunaelekea tu pale tulikuwaga wakati ya KANU era.